Nikushukuru sana pia mstahiki kwa kuendesha baraza lako kisayansi kama ambavyo Kaimu Rasa amesema. Hatuhitaji mambo mengi kwa sababu mambo haya yanaanzia kwenye kamati za fedha na uongozi, na hapa pia kuna maoni na karablasha hili naamini kabisa kwamba wote mnalo na mmekushalipitia, ingawa wengine huwa wapitii. Kwa kikubwa zaidi ni kupitia ili angalau tuweze kujua mambo yaliyomo. Lakini kushukuru sana pia ofisi ya CAG. Ofisi ya CAG ni jicho la mwisho ambao ni wenzetu wako pale, ni jicho la mwisho na ambalo linafanya kazi zake vizuri sana. Na mara nyingi ofisi ile ikitoa hati chafu au hati yenye mashaka, watu wanasema hawa watu bwana walikuwa wanataka hela, wakati tumekataa kuwapa hela ndio wakatupatia hati yenye mashaka, wakatupatia qualified, wakatupatia vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi ni vizuri tukafanya kazi yetu vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri sana. Ndugu zangu, kikao hiki ni kikao muhimu sana, ni kikao ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kujipitisha kwenye hoja ambazo zimeibuliwa kwa miaka michache ya nyuma kutoka mwaka 2021 22, kitu gani hasa bado hakina majibu na kitu gani kimekushapata majawabu. Lakini ukisoma zaidi maoni ya CAG, kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepitia, kuna baadhi ya maeneo ambayo yameonesha. Jambo la kwanza ni eneo la ufungaji wa hoja, na kwa Temeke nadhani ameonesha kwamba kuna hoja moja. Lakini eneo la pili ni kuhusiana na hoja za rasilimali watu, management yake kwa ujumla wake na masuala ya mishahara. Lakini jambo jingine ambalo hapa pia sijaliona ni kuhusiana na issue ya makusanyo ya mapato kwa ujumla wake. Kwenye hoja zile nyingi ambazo hapa pia zipo, naona hili nalo kama vile sijaliona sana hapa ameliibua, lakini nafikiri kwa kuwa umekushalizungumza kidogo mstahiki, bado ni eneo na lenyewe muhimu sana. Lakini hoja zingine ambazo pia zinaibuliwa kwa wingi ambazo ofisi ya CAG imeweza pia kuziangalia vizuri ni pamoja pia na eneo la usimamizi wa miradi kwa ujumla, kuna hoja moja. Na eneo jingine ni eneo la usimamizi wa ukusanyaji wa mapato kama nilivyosema, hapa napo lipo, lakini pia linaongoza pia kwa kuwa na hoja nyingi. Maeneo yote nilikopita, issue inayohusu fedha imekuwa na hoja nyingi. Na kwa pale Ilala nilielekeza kwa mkurugenzi kwamba awasimamishe na kuhamisha baadhi ya watu ambao moja ni mameneja wa ushuru wa huduma. Kwa mfano pale nilikuwa napitia kwenye awamu hii nyingine, wamekusanya kama bilioni 1, bilioni 1.2 ya ushuru wa ule service levy, lakini bandari peke yao wametoa bilioni 1. Maana yake wao wamefanya kazi ya kukusanya milioni 200 kwa hicho kipindi kifupi. Lakini mchezo mkubwa ambao unakuwepo ni mchezo wa conspire, ni mchezo wa wenzetu nao watuma kwenda kuungana na wafanyabiashara, na baada ya hapo kuacha mapato mengi yanazagaa huko, alafu inakuwa ni kwa manufaa yao. Sasa hiyo nilielekeza akae pembeni ili turuhusu mambo mengine yaweze kufanyika. Lakini pale pia pana uchumi wa makontena. Makontena yanatoka bandarini yanakwenda moja kwa moja Kariakoo, yanakatiwa risiti, lakini ukiuliza kwa wiki moja ni kama kuna makontena 8, lakini kwa utafiti wetu ni kwa siku moja ni not less than hata makontena 10 kwa siku moja. Maana makontena mengine ni miradi ambayo inapotea. Kuna yeye akae pembeni wakati tunashughulikia jambo jingine kabla hatujapelekana TAKUKURU. Sasa haya masuala mapato na hapa Temeke napo pana sarakasi zake. Sawa sawa jamani? Kweli mna hati safi mstahiki, ila pana sarakasi zake. Lakini jambo jingine ni kwenye usimamizi wa taka ngumu. Kuna hoja moja pia. Na hili swala lenyewe endeleeni kulifanyia kazi kwa ujumla wake, kama ambavyo pia mmeona kwamba bado katika mkoa wetu hatujawa na sayansi nzuri ya kumanage taka. Inabidi tufikie hatua ambayo takataka yenyewe inakuwa ni fedha, kwa maana kwamba usiweke mtu kwenda kuleta takataka. Sijui mnanielewa?
Lakini mtu akichacha mfukoni yeye mwenyewe akachukue takataka apeleke ili apate pesa. Kwa hiyo tukifikia hatua hiyo, maana yake inakuwa ni hatua nzuri na inakuwa ni hatua kubwa. Lakini leo hii kama ambavyo tumeona changamoto yetu katika mkoa tangu miaka hiyo tunazungumzia Pugu, Pugu, Pugu. Na Pugu bado na penyewe tulijisahau, pakawa pana mawazo mufilisi, kwa sababu tulitengeneza ikawa ni collection ya takataka na sio sehemu ya uchakataji wa taka. Sasa takataka tukizikusanya, maanake hata ungekuwa na eneo la ekari 1000, maanake at the end of the day lazima litajaa. Lakini kumbe scientific means ya kuweza kutoa takataka ni namna ya kuzichakata halafu kuzimaliza kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa na eneo dogo tu, lakini ukizitenganisha taka ngumu, ukizitenganisha taka hizi, baadaye unazalisha umeme, unazalisha gesi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini sisi kwetu hapa tumekwenda eneo la dampo limeungana na nyumba za watu. Sasa ieleweki, na hapa kuna mabwana afya, kuna akina nani, kuna watu wa mipango miji, wote tupo. Sasa mko nashindwa kuelewa kwamba hii nyumba ya hapa inafanya kitu gani. Kumbe eneo hilo lilipaswa kuwa linajitegemea, lina miti angalau inafyonza uchafu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini basi tumekwisha fikia hatua hiyo na tunazidi tena kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hili eneo na lenyewe pamoja na kwamba lina hoja moja ambayo nyie mnaijua zaidi, lakini eneo ambalo tunahitaji kuwa na ubunifu mkubwa zaidi, kama ambavyo pia Temeke imeanza kupendezesha mji. Lakini mwanadamu mpaka siku anakufa ni mzalisha taka. Na kama ni mzalisha taka, kila mmoja ajiulize takataka zake anapeleka wapi? Takataka anapeleka wapi? Maana sisi kwa mfano kama Temeke tunategemea Ilala. Tunapeleka kule dampo lile kule lile. Sasa maana yake ni kwamba bado na kwenyewe kule ukienda hali nako sio nzuri. Kwa hiyo tunahitaji pia kuendelea kuthink tena kwa investment kubwa sana. Yaani wala msije mkajidanganya kwamba unaweza ukafanya takataka hizi ukazimanage kwa milioni 200 au milioni 300. Never. Na uwezo ukafanya hivi. Tunahitaji billions of money ziweze kuweka plants, tuweze kuweka ma-incinerator hapo, si manini hayo yaweze kuchoma taka hizo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tunahitaji fedha nyingi nyingi mno ili angalau mambo yaweze kwenda. Tunahitaji mitambo ya kuweza kuchukua mauchafu na kuweza kufanya vitu gani. Lakini pale dampo ukienda unakuta kagreda kamoja nako kameibiwa mafuta, nako kameibiwa minyororo, sio kameibiwa vitu gani. Huo ndio utaratibu wetu ambao tunaufanya. Kwa hiyo mimi niwasisitize sana pia hili muendelee pia kuliangalia very serious. Lakini jambo jingine lipo kwenye utoaji wa huduma za afya, ambalo hapa pia nashukuru kwamba katika mkoa huu mzima wa Dar es Salaam, moja ya manispaa yenye miradi mikubwa ni Temeke. Temeke mpaka sasa nafikiri mna miradi mikubwa. Nitakuja kutembelea. Nadhani hapa pia mna hospitali ambayo inajengwa chini ya bilioni karibu 10 hivi, sio? Si ndio kule Mbagala?
Yes.
Hospitali ambayo inajengwa pale karibu kwa bilioni 10. Lakini jambo jingine lipo kwenye usimamizi na manunuzi ya bidhaa na ununuzi wa bidhaa. Na hili kwa wenzangu wa hawa wa maafisa manunuzi. Sehemu nyingi kumekuwa kama wanakuwa kama miungu watu. Mpaka wao waseme, mpaka wao waingie huku ndio tunasema hivi na hivi. Lakini pia eneo jingine ni eneo la usimamizi wa bajeti kwa ujumla wake. Kwa haya maeneo yote ni kwamba ndio maeneo ambayo wenzetu wa ofisi ya CAG wameyaona ni muhimu sana kuweza kuyafanyia kazi. Lakini mambo ambayo pia tungeweza tu kusisitiza ni kwamba ni kusimamia sasa sheria na taratibu hizi kwa mkurugenzi, wewe na watu wako, msioneane haya. Msioneane haya kabisa. Leo hii kwa mfano kuna baadhi ya maeneo ukienda leo, nyewe mnalijua kwa mfano hata lile soko la pale Mabibo pale, sio la kwenu lile soko, liko kwenye wilaya nyingine. Lakini hakuna halmashauri inayokusanya fedha pale. Hakuna hata senti moja inayoingia kwenye mfuko wa serikali. Na hilo ni moja. Ndio maana hata juzi nikamwambia DC wangu wa Ilala, nenda hata pale kwenye soko la Feri kwanza. Sio moja. Lakini ukiongea wanasema huyu hawezi, huyu hawezi. Sasa subirini nyinyi mtakuja kuyaona haya yote haya. Hiyo ni Dar es Salaam. Vijana wenu wakati fulani wanalia huku na huku, huku na huku, lakini ni kivikundi, mitandao tu michache tu ya watu. Na ndio maana tunataka angalau tujue kwamba hii mitandao ya watu inafanya kitu gani. Kwa lazima tukanyage vizuri, tupanyoshe vizuri. Na kwa sababu huu ni muda wa kwanza tu, na hapa hapa kabla miezi 4 tu panakuwa pamenyoka vizuri. Vizuri sana. Ila angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Unajua shida ya mambo ya utapeli haya, mtu anaweza akasema mimi bwana nimefuzu sana kwenye hizi kazi, lakini lazima yatakuwa na mwisho tu. Kwa hiyo hili ni jambo fulani la msingi sana. Lakini jambo jingine ndugu zanguni ni ambalo linatakiwa pia lisisitizwe zaidi ni kwenye ukusanyaji wa mapato. Tukazane hapo. Lakini jambo jingine, hoja za utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe ni endelevu katika vikao vyetu. Uwe ni endelevu. Uwe ni endelevu katika vikao vyetu. Na jambo jingine, mkurugenzi kuhakikisha kuwa unasimamia, unachukua hatua zinazostahiki kwa wale wote ambao wanashiriki kupoteza fedha za umma. Na kwa mfano, jambo ambalo pia naweza nikawashukuru nikawasifu sana, ambalo hamjanipa pia taarifa, hata kwenye ile hospitali pale ilibidi ijengwe kwa almost si chini ya bilioni 14.
Tukarudi
Kitendo cha kufuta mkarudi kwenye bilioni 10, hata Mungu atawalipa. Hiyo ndio akili ya usimamizi.
na mkatushangaa sana,
Kwa sababu ndugu zangu, mimi nataka niwathibitishie,
mkatushangaa tukajieleza sana.
fedha haina mwisho. Na mara nyingi utakapoionyeshea njaa sana itakuaibisha bure. Fedha katika kuitafuta ijengee mipaka. Ijengee nini jamani? Ijengee mipaka. Ukijengea mipaka itasaidia sana. Hivi nyie hamjawahi kujiuliza, unakuta mtu ametafuta fedha kwa miaka mingi na unaona kabisa huyu anaweza kuwa na hela. Unajua potelea mbali, unajua kwa mfano umri huu wa kina Mtinika huu, unaweza kusema huu bado unaishi, umri wetu huu bado, lakini unaweza kukuta kwamba kuna watu wengine unajua jamaa wameshatafuta sana hela hawa, lakini bado hazitoshi. Si umeelewa mpaka hapo eh? Bado zifanyaje? Hazitoshi. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa ya fedha. Fedha haina mwisho. Na mwisho wa siku unakuja kukuta umeaibika kwa kitu kidogo sana. Yaani unakuta umechukua bilioni 1 hakuna aliyekukamata. Unakuja kwenye milioni 4 ndio unawekwa kwenye kitanzi. Alafu ndio inakuwa ni mnyororo wa kwenda sasa kwenye bilioni 1 ambayo ilichukuliwa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unakula hasara bure. Kwa hiyo fedha ijengeni, ijengeni, ijengeni ukuta. Ni kama chakula. Sisi Wahehe huwa tunasema hata wali wa nyama huwa unabaki. Jambo jingine ni mkurugenzi pia kuhakikisha unaweka kipaumbele katika kushughulikia yale masuala yote yana maagizo ya laki. Katu maagizo ya laki. Ili angalau haya yote yaweze kwenda vizuri. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba mnajenga uwezo wa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani yule ni jicho. Mkaguzi wa ndani yuko wapi? Mkaguzi wa ndani huyu ni jicho. Na akiwa mzuri huyu, manake ripoti zake zitakuwa zimenyooka vizuri sana. Lakini kama kuna sehemu akiona alafu wakamtime kwamba bwana hilo hebu achana nalo, ndio mwisho mnakuja kukuta ameliona nani? CAG. Lakini huyu ndiye anayepaswa kuyaona, mkaguzi wa ndani. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo yanahitajika sana.